Karibu mpendwa mtazamaji katika mfululizo wa makala kuelekea katika kilele cha jubilei ya miaka 50 ya Jimbo Katoliki Singida, ambapo wiki iliyopita sehemu ya kwanza tulikuletea namna jimbo hilo lilivyoanza ikiwemo uhusika wa wachungaji wakuu watatu katika jimbo tangu kuanzishwa kwake, ambapo limepita katika mikono ya maaskofu watatu wa kwanza akiwemo Bernard Mabula aliyekaa kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1999. Kisha akaja Mhasham Desiderius Rwoma kuanzia mwaka 1999 mpaka mwaka 2013. Kisha mwaka huo 2013 mpaka mwaka 2015 aliendelea kuliongoza jimbo kama msimamizi wa kitume, ambapo Julai 5 mwaka 2015 jimbo likawa chini ya Askofu Edward Mapunda ambaye alikuwa ni padre wa jimbo hilo tangu mwaka 1997 alipopewa sakramenti hiyo takatifu mpaka sasa ambapo ametimiza miaka 25 ya upadre, huku pia jimbo likitimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Na leo tunakuletea sehemu ya pili ya makala haya ambapo tunaziangazia parokia ya Kupalizwa Mbinguni Bikira Maria Ilongero, parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Chemchem, parokia ya Mtakatifu Martin wa Porres Kiomboi, parokia ya Mtakatifu Vincent Pallotti Iguguno, parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mtinko, parokia ya Kristo Mfalme Mwanga, parokia ya Charles Lavegeri Shelui na parokia Watakatifu Malaika Wakuu Nduguti. Parokia ya Kupalizwa Mbinguni Bikira Maria iliyoko Ilongero ilianzishwa mwaka 1935 ikiwa kama misheni iliyozaliwa na misheni ya Mtakatifu Leo, sehemu yenye umbali wa takriban kilomita 60, huku juhudi za makatekista Herman Hema na Lucas Sipi zikitoa mwanga katika kuanzishwa kwa misheni hiyo mwaka 1935 na kuitwa misheni ya Itamuka, huku Padre Henry van de Elden na Bruda Amans walikuwa wa kwanza kuhudumia, na baadaye mwaka 1983 misheni hii ya Itamuka ilihamishiwa eneo la Ilongero, makao makuu ya tarafa na katikati ya vigango vingi, na kukutanisha na paroko wa parokia hii kwa ufafanuzi zaidi.
Mimi naitwa Padri Moses Gwao. Nilipata daraja takatifu ya upadri tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2006. Sasa mimi ni paroko wa parokia ya Ilongero ambayo iko chini ya usimamizi wa Mama Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni. Kwanza kabisa hapa tuko mapadri watatu. Mimi Padri Moses Gwao ambaye ni paroko, na Padri Audax Mkandara na Padri Abel Sifaeli. Ndio tunaofanya kazi katika parokia hii. Parokia hii ili matayarisho yake yalianza mwaka 1927 ambapo makatekista wawili kutoka parokia ya Makiungu walitumwa kwa matayarisho. Hawa makatekista ni Hermani Hema na Lucas Sipi kutoka parokia Makiungu. Na baadaye parokia ya iliyojulikana kama parokia Itamka ilifunguliwa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 1930, ambapo hapo mwanzo ilijulikana kama misheni ya Itamka chini ya mapadre paroko Henry Vanderi Edeni na Bruda Amans. Hawa ndio walikuwa mapadri wa kwanza kufungua parokia ya Itamka, na walikuwa mapadri wa shirika la White Fathers au mapadri wa Afrika. Na baadaye mwaka 1943 mapadri wa misionari wa shirika la Wapalotini walishika uongozi wa parokia. Tuseme parokia hii imekuwa chini ya misionari wa White Fathers au mapadri wa Afrika, Wapalotini, baadaye mapadri wa jimbo la Mbulu, na sasa ni mapadri wazawa wa jimbo la Singida.
Parokia hii ilianza kujulikana rasmi kama parokia ya Ilongero mnamo mwaka 1983 baada ya makao yake kuhamia Ilongero yakitokea Itamka. Ilongero ni makao makuu ya tarafa, pia ni katikati ya vigango vingi vya parokia hii. Mafanikio yapo. Kwanza ni kuongezeka kwa idadi ya waamini, ambapo sasa takriban tuna waamini zaidi ya 12,500, na idadi ya makatekista imeongezeka kutoka wawili mpaka sasa karibu wakatekista 42. Idadi ya vigango imeongezeka kufikia 20 na visinagogi ama vikanisa vidogo 5. Pia kumekuwa na uelewa wa imani, umekuwa kwa kiasi kikubwa, watu wanashiriki vizuri ibada mbalimbali, neno la Mungu na masakramenti. Pia parokia hii imetoa mapadri wengi, wanajimbo na mashirika mbalimbali, watawa wanaofanya kazi mashirika mbalimbali ulimwenguni. Karibu kila kigango wanajenga makanisa mapya, na pia maandalizi ya kuzaa parokia mpya ambayo tunatarajia kwamba itakuwa parokia ya Mdilu na baadaye parokia ya Mvae, lakini matayarisho yanaenda kwa pamoja. Na hapa parokiani tuna ujenzi wa kanisa kubwa la kisasa, liko kwenye kiwango cha linta ya mwisho. Pia tunashirikiana vizuri na dini mbalimbali, Waislamu na madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Pia tunaishukuru serikali kwa kutupatia ushirikiano au kutuunga mkono vizuri.
Parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi iliyopo eneo la Chemchem ilianzishwa mwaka 1950 huku ikiwa na historia yenye kuvutia kidogo. Kwani inasemekana eneo hili ndipo dini ya Kikatoliki ilianza kufundishwa kabla ya waanzilishi wa parokia hii kufika. Parokia hii ilianzishwa na John Palmer ambaye alifika kijijini hapo na mwaka 1942 kufundisha dini kisha akafariki na kuzikwa hapo hapo. Kisha mnamo mwaka 1948 Padri Christopher Gaino ambaye ni Padri Mpalotin alifika kumtafuta ndugu yake na kuambiwa amefariki, na ndipo aliweka misheni na hatimaye mwaka 1950 parokia hiyo ilianza, huku yeye mwenyewe Padri Christopher akiwa paroko wa kwanza.
Parokia Chemchem ilianza mwaka 1950. Mapadre wa Palotini ndio walioanzisha parokia hii. Padre Christopher Gaina alifika hapa tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 1950, ndio alianzisha misionari katika parokia hii. Na mwaka 1978 mpaka 1990 walifanya utume shirika la wamisionari wa Afrika, na Padre Jim Lamonde ndio alikuwa kama paroko katika parokia hii. Mwaka 1990 mpaka sasa parokia hii ilianza, mapadre wa jimbo Katoliki la Singida walianza kufanya utume katika parokia hii, na paroko wa kwanza kama mwanajimbo katika parokia hii alikuwa anaitwa Padre Linus Mwamba akisaidiwa na Padre James Landa. Wote hawa sasa ni marehemu, na mimi sasa ndiyo padre na wa msimamizi na ndio ninayefanya utume katika parokia hii kama kaimu paroko wa parokia Chemchem. Mafanikio yanayoonekana, kwanza idadi ya Wakristo inazidi kuongezeka. Mpaka sasa Wakristo walio kitabu cha kinachotumika kuandika majina ya wabatizwa ni Wakristo 8684. Kumbe Ni idadi ni kanisa linaendelea kukua. Pia parokia hii imezaa parokia nyingine. Imezaa parokia ya Malaika Wakuu Nduguti, imetokana na parokia hii. Na sasa parokia hii imebakiwa na vigango vitano ambavyo yote vimejenga makanisa mazuri ya kisasa isipokuwa kanisa kigango kimoja tu. Kumbe kuna uhai mzuri. Mafanikio ya kiroho, parokia hii ina mapadri wazawa. Padre Linus Mwamba alikuwa ni padri hapa lakini ameshatangulia mbele ya haki. Kuna mapadre Francis Kahema ni mzaliwa wa parokia hii, yeye anafanya utume katika parokia ya Itaja. Na Padre Elias Igunda ni mzaliwa wa parokia hii, yuko parokia ya Mwanga. Na Padre Bernardo Magida ni mzaliwa wa parokia hii, yeye ni padri huko parokia ya Kitinku. Na pia tuna padri ambaye mzaliwa wa parokia hii anaitwa Padre Francis Luhende, yuko huko Cuba anafanya utume wake, lakini yeye ni padri wa shirika. Pia tuna watawa ambao wanafanya kazi katika mashirika mbalimbali. Tuna shirika la Mabinti wa Maria, masista wetu wapo huko ambao wamezaliwa katika parokia hii. Hali ya jumuiya ndogo ndogo ni nzuri kwa sababu vitu vingi ambavyo tunavianzisha tunapitia jumuiya ndogo ndogo, kama kubatiza watoto na wakatukumeni, tunaanza kwenye jumuiya ndogo ndogo. Kumbe ushiriki wao ni mzuri na wanasaidia kanisa kwa namna mbalimbali, kwa kufanya kazi za kanisa, majitoleo kanisani ni tunafanya kwa kupitia jumuiya ndogo ndogo, na hata michango ya parokia pamoja na ya kijimbo tunakusanya kupitia jumuiya ndogo ndogo. Kumbe ushirikiano wao ni mzuri unaoendeleza uhai katika kanisa letu.
Parokia ya Mtakatifu Martin wa Porres Kiomboi yenyewe ni zao la mchimba dhahabu wa Kiitaliano aliyeitwa Bichieri, ambaye aliomba kwa askofu wa kipindi hicho Patrick Winters ajenge misioni umbali wa maili 60 kaskazini magharibi mwa mji wa Singida, ambapo baada ya ombi lake kukubaliwa alinunua heka 50 ambapo alijenga misheni ambayo ilikuwa kubwa, ambayo ilikuja kuwa parokia ya Kiomboi. Parokia hii ilifunguliwa Mei 26 mwaka 1960 na waanzilishi wakiwa ni mapadri wa shirika la Wapalotini, ikiwa katika wilaya ya Iramba, na ilianza na waamini wachache hasa wanafunzi wa shule za msingi, huku ikiwa na vyama vya kitume viwili vya Painia na Legio Maria, huku wakilazimika kuadhimisha misa mara moja kwa juma katika majengo ya serikali. Parokia hii ilijenga kanisa la kwanza kwa juhudi za Padre James Kelly ambalo lipo mpaka sasa, pamoja na nyumba ya mapadri ambayo pia inatumika mpaka sasa na sasa inahudumiwa na mapadri wanajimbo, japo kumekuwa na shida kiasi katika miito, huku ikijitahidi katika kujikwamua kiuchumi, ikimiliki vitega uchumi kama ukumbi wa mikutano, mashine ya kusaga nafaka pamoja na ufugaji. Parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paloti Iguguno yenyewe ilianzishwa mwaka 1982, lakini Kanisa Katoliki liliingia maeneo ya Iguguno tangu mwaka 1934 kupitia kigango cha Nkwae. Wamisionari wa kwanza kufika maeneo haya ni wamisionari wa Afrika. Kisha baadaye waliingia Wapalotini waliokuwa wakihudumia kutokea parokia za Makyungu, Chemchem na Singida, huku baadaye parokia ya Iguguno ikaanzishwa na kufunguliwa rasmi Januari 20 mwaka 1982. Na huyu hapa ni paroko wa parokia hiyo anatueleza zaidi.
Parokia yetu nianze kwanza na sisi mapadri wenyewe hapa tuko watatu, nikianzia na mimi mwenyewe ambaye naitwa Padri Severini Kahome, lakini pia yuko Padri Anthony Msengi na Padri Steven Samani. Hawa wote basi tunafanya kazi katika parokia hii. Parokia hii kihistoria ilianzishwa mwaka 1984 na Askofu Bernard Mabula ambaye alikuwa ni askofu wa kwanza wa jimbo Katoliki hili la Singida, na alimsimika rasmi Padri Patrick Njiku ambaye pia wote hawa wawili ni marehemu. Mwenyezi Mungu, tunaombea Mungu aweze kuwapumzisha mbinguni. Upande wa mafanikio wa parokia hii kweli mafanikio yako mengi. Fanikio la kwanza ni ongezeko la waamini, nikimaanisha ukomavu wa imani, kwamba kwa kupitia uinjilishaji ambao umefanyika na ambao unaendelea kufanyika, basi watu wengi wamepata sakramenti ya ubatizo, wengine basi wameweza kupata sakramenti ya komunyo, wengine kipaimara, lakini vile vile hata sakramenti ya ndoa wengi wameweza kuipokea, bila kusahau ongezeko la watendakazi katika shamba la Bwana, nikimaanisha mapadri na watawa kwa namna ya pekee. Mafanikio mengine basi, mafanikio jingine ni ongezeko la hawa ambao wanajitoa wao, kama nilivyosema, wanajitoa wao katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tunao mapadri watatu, lakini vile vile tunao masista 8 ambao ni wazawa wa parokia hii. Kwa hiyo wote hawa basi ni mojawapo ya matunda ya utume ama matunda ya uinjilishaji katika maeneo yetu. Hali ya jumuiya ndogo ndogo ni nzuri, kwa sababu mpaka sasa vigango viko 11, lakini visinagogi viko 7. Lakini pia jumuiya ndogo ndogo ziko 44. Mwanzoni wakati parokia inafunguliwa ama parokia inaanza, idadi ya waumini ilikuwa ni ndogo, vigango vilikuwa 7 tu. Lakini mpaka sasa hivi viko 11 na visinagogi viko 7 na jumuiya ndogo ndogo ziko 44. Kwa hiyo mwelekeo ama niseme jumuiya ndogo ndogo basi wanaendelea vizuri, kwa sababu ushirikiano uliopo baina ya wakreli na watawa ni mzuri, hata walei wao wenyewe kwa wenyewe wanashirikiana vizuri. Vile vile katika parokia yetu masista ambao tunaofanya nao kazi hapa ni masista wa shirika la Assumption, ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika utume wao basi wanasimamia dispensary ama zahanati ambayo wanaisimamia, na kweli katika utume wao basi wanatoa huduma vizuri kiasi kwamba karibu eneo kubwa la hapa Iguno basi wanapata huduma katika hiyo zahanati.
Mwaka 1992 Kanisa la Mungu jimboni Singida lilishuhudia uanzishwaji wa parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji iliyopo Mtinko, ambapo ilifunguliwa ikiwa na waamini 3750 chini wa misionari wa Afrika wakiongozwa na Padre Albert Bole, ambapo kabla ya kuanzishwa kwa parokia hii waamini walisali katika kigango cha Malolo kilichokuwa kikihudumiwa na mapadri wa Afrika kutoka parokia ya Ilongelo.
Parokia Mtinko imeanzishwa mwaka 1992. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ina zaidi ya miaka 20 na kitu, karibu 30. Parokia Mtinko ina idadi ya waumini wapatao 8989 kwa sensa ya mwaka jana, lakini pia ina jumla ya jumuiya 100, ina vigango 15, ina sinagogi 6 na ambavyo vinatarajiwa kuwa parokia, kuwa vigango muda si mrefu. Tangu nimefika hapa nimekuta ina hatua kubwa sana ya maendeleo. Ina Wakristo wengi na kila mwaka Wakristo wanaongezeka wengi sana. Tunabatiza karibu kila mwaka watu si chini ya 500 kwa watoto na kwa watu wazima. Na ndoa nyingi zinafungwa. Mwaka jana tulifungisha ndoa kama 76 na leo hivi tunaendelea na semina za uchumba kama wachumba 52. Kwa hiyo kwa kweli kwa maendeleo ya kiroho ongezeko kubwa la watu na pia mwamko wa ujenzi wa makanisa, Na ndio hivyo tunasema kwamba tunategemea kuwa na vigango vipya kwa sababu ya ongezeko kubwa la Wakristo.
Yesu Kristo ni mfalme na ufalme wake umeenea kila mahali mpaka katika eneo la Mwanga, ambapo mwaka 2003 wakati jimbo likiwa chini ya Askofu Desiderius Rwoma na kuanza kuhudumiwa na mapadri wanajimbo ambao ni Padri Vincent Alute na Padri Filipo Muro pamoja na Fratel Deogratias Makuri. Asili ya parokia hii ni kigango cha Mwanga ambacho kilikuwa chini ya parokia ya Mahangi, jimbo Katoliki Mbulu, na baadaye mwaka 1980 kilikuwa kigango cha parokia ya Chemchem kikiwa chini ya mapadri wa misionari wa Afrika, na mwaka 1990 kikawa chini ya parokia ya Ilongero, na kisha mwaka 1991 kikiwa chini ya parokia ya Mtinko, ambapo mwaka 2003 kikawa parokia kamili.
Parokia ya Mwanga imefunguliwa na Mhashamu Baba Askofu Desiderius Rwoma ambaye alikuwa askofu wa jimbo la Singida awamu ya pili, na mpaka sasa ina miaka, amefungua 2003 na mpaka sasa tutaona imekuwa na miaka kutosha kidogo. Ina waumini na vigango kama 15. Waumini wanaweza kufika kama 4,000 5,600 hivi. Na hapa tunakaa na waumini wa makabila mbalimbali. Tuna Wairaki, tuna Wahadzabe, tuna Wabarbagi, tuna Wanyaturu, tuna Wanyiramba. Ni parokia ambayo imepakana na jimbo Katoliki la Mbulu. Kwa hiyo waumini wa hapa vigango vingine vinatoka katika mkoa wa Manyara. Tunatoa huduma vigango vingine kutoka mkoa wa Manyara. Parokia ya Mwanga ina mafanikio. Moja, tumefanikiwa kujenga kanisa kubwa la parokia ambalo parokia hii inaitwa parokia ya Kristo Mfalme, na tunasherehekea sisi sikukuu ya parokia Jumapili ile ya mwisho ya mwaka wa kanisa, sikukuu ya Kristo Mfalme. Tumejenga kanisa kubwa la parokia, lakini pia tunayo mafanikio ambayo vigango vyetu tumejenga makanisa ya kisasa. Na wakati huo huo tunacho pia kituo cha afya ambacho kinafanya kazi hapa parokiani, kinasimamiwa na masista wa Mtakatifu Francisco, kinaitwa kituo cha Mtakatifu Agnesi, kinatoa huduma za afya. Na eneo letu hili la wilaya ya Mkalama ni kituo ambacho kinawahudumia vijiji vya kutosha, na kwa kweli watu wanakipenda kutokana na utendaji kazi ambao tunatoa.
Parokia ya Charles Lavigerie Shelui ilianzishwa Oktoba 25 mwaka 2007, ikipewa jina hilo kwa heshima ya wamisionari wa Afrika walioleta Ukristo jimboni Singida, ambapo jina la Lavigerie ni jina la mwanzilishi wa shirika hilo Kardinali Lavigerie. Ilianza kama kigango Lavigerie ambacho kilianzishwa na Padri Edmund Riani Mpalotini aliyetokea parokiani katika parokia Chemchem, ambapo kigango kilikuwa sehemu ya parokia ya Chemchem.
2018 ndio nikaja hapa nikampokea mwenzangu Kaema, nikakuta nina vigango 6 na visinagogi viko 8. Kwa hiyo sasa hivi nina vigango 7 na visinagogi 8, jumla ni 15. Na vingi sana ni viko mbali, viko kwa sehemu za mito, mchanga, mbali sana, vingi mpaka na mpakani na Shinyanga, mpakani na Tabora, mpakani na Itigi huko ambapo pia ni sehemu yetu ya Singida. Na hapa nina waumini wasiopungua sasa hivi 3538. Na juzi tulikuwa na kipaimara hapa Naona mambo yameenda vizuri, tumepata wana kipaimara 151, wabatizwa 134, ndoa 8 na jumuiya ziko 22, na tuna shule moja ambayo ni ya chekechea, kuna chekechea mpaka darasa la 7 inaitwa St. Desiderius, inaongozwa na masista wa Oblate wako sehemu inaitwa Kibigiri. Na sasa hivi naanzisha shule nyingine ambayo tunaita affiliation na hiyo ya Kibigiri hapa hapa Shelui Kati kwa ajili ya wale watoto wa day.
Na mwisho kabisa namkaribisha Baba Paroko wa parokia ya Watakatifu Malaika Wakuu Nduguti kumaliza makala haya ya dekania ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji kwa historia fupi ya parokia hii.
Parokia yetu kama nilivyokuambia ilifunguliwa rasmi tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2018, na ni parokia ambayo iliundwa kwa vigango kutoka parokia nne tofauti. Kuna vigango vilikuwa vya mwanzoni vya parokia ya Iguguno, vingine vilikuwa vya parokia ya Chemchemu ambako ndio ni pamoja na kigango hiki, vingine vilikuwa vya parokia ya Mwanga na vingine vilikuwa vya parokia ya Mtinko. Kwa nini mchanganyiko au muungano huu? Ni kwamba kigango hiki kilikuwa kama kiko pembeni kutoka parokiani, kilomita 45 kutoka parokia ya awali ya Chemchemu. Lakini serikali iliamua kuanzisha wilaya ya Mkalama na kijiji hiki cha Nduguti kikateuliwa kuwa makao makuu ya wilaya. Sasa kwa kuwa ilikuwa ni pembeni na kanisa likaona si vizuri makao makuu ya wilaya yaendelee kuwa kigango kwa sababu ya mchanganyiko wa watu ambao wanahamia. Kumbe ili kiweze kupata sifa ya kuwa parokia, ndio parokia jirani zikamegomegwa zikaunda parokia kama ambavyo nimekuambia. Jumuiya ndogo ndogo ziko kama 38 hivi, lakini zilizo nyingi kusema kweli ziko hoi. Chache ziko vizuri, zingine ndio tunaendelea kuhamasisha na kusukumana hivyo, wanakwenda polepole. Mafanikio labda ya miundombinu tunaweza tukasema, na ongezeko kidogo la Wakristo. Huko tunapopita wanaongezeka ongezeka, sio kwa kasi kubwa, lakini wanaongezeka. Tunahangaika pia na miundombinu kama unavyoona mazingira hapa bado tunaendelea kujenga. Na vigangoni pia wakati parokia inaanza na mpaka sasa baadhi ya vigango tunasali kwenye madarasa ya shule au za sekondari au za msingi, tukifuata waamini wetu ambao ni wafanyakazi huko na majirani wachache. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kwa ajili ya kujenga makanisa ya vigango.